Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Hajira na lengo la kuja huku baada ya kuniambia jana ameenda hospitalini, na lengo la kwenda hospitalini kuangalia je, bado taratibu huko ule ule ambayo halitakiwa alete pesa mradi apangiwe tarehe ya upasuaji, lakini wakaambiwa hatuwezi kukupangia tarehe ya upasuaji mpaka ulipie pesa. Kwa hiyo akarudi hapa, lakini pia tunashukuru kwa watu wote ambao wanaendelea kumsapoti Hajira, watu ambao wananitumia mimi pesa, watu ambao wanamtumia pia Hajira pesa. Lengo letu tu ni kwa ajili ya kusile pesa mtoto mzuri eh. Lengo letu ni kwa kufikisha kiwango cha pesa ambacho tunakihitaji ni 1,500,000 ambacho tunatakiwa sasa hivi ndo tukipate hicho pesa mradi Hajira haweze kwenda kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo shukrani kwa wote ambao wanaendelea kumsupport Hajira na ambao wanaendelea kumtafuta na wale ambao wanaendelea kumpigia maombi kila siku kumwombea dua imradi aweze kukaa sawa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima.
Mzima.
Tatangia siku hizo tulivyoondoka hapa nyumbani.
Tangia siku ile toka tulipoondoka hapa nyumbani, nikawa nasikia maumivu na maumivu nayosikia makali sana. Kwa hiyo nikawa nanunua tu dawa, na dawa ninayotumia natakiwa mimi nisitumie dawa Diclopa, nisitumie Diclopa kwa sababu Diclopa washanikataza nisitumie Diclopa. Kwa hiyo tu nanunua dawa za maumivu na meza, na naambiwa kama hivi nikinunua dawa za maumivu nikimeza usaha ukauki, yale maumivu tu naomeza yanapoa tu, lakini usaha bado upo pale pale.
Okay. Pole sana.
Shapoa.
Ulienda hospitali?
Hospitali nilienda jana. Nilipoenda hospitali jana, wakaniuliza leo umefuata nini, una shida gani? Nikaambia nimekuja hapa kuja kuonana na daktari ili aniangalie. Wakaniambia hawezi kuonana na daktari kwa sababu tulishakwambia ufanyeje, ulipie ili tukupangie nafasi ya operation ili tukupasue ili tutoe huo usaha unaokusumbua hapo. Nikaambia sasa mimi sina kiasi bado hakijatimia. Wakaniambia basi huwezi kuonana na daktari ila toka angalie afya ya damu ipoje. Kweli nikaenda maabara nikaangalia damu yangu inaongezeka.
Damu imeongezeka. Na bado unatumia yale matunda
Bado natumia yale matunda.
mpaka leo?
Mpaka leo ninaona nasaga naweka kwenye friji tu afu nachukua asubuhi yake na kunywa.
Haya bwana, si tulikuja kukusalimia na kukujulia pia hali na pia kukabidhi michango ya watu ambao wanaitumia mimi. Mimi nakusanya kusanya, zikitimia na kuletea. Nikiona zimefika nyingi na kuletea. Nakusanya, nikiona zimefika nyingi na kuletea. Natumaini nao pia wanakutumia watu, si ndio?
Kuna mama mmoja kanitumia kweli, kanitumia hela. Nimeitoa nikasema basi hii si hili, nikaijazilia pale. Kuna mbaba pia naye kanitumia, kwa sababu Jumatano ndo nilikuwa naenda hospitali, akanipigia simu, unaenda hospitali lini? Nikamwambia kesho ndo tarehe yangu kwenda. Akaniambia hiyo kesho unavyoenda unaenda kufanyia operation? Nikamwambia hamna, naenda kuwasikiliza kwa sababu hela haijatimia. Akaniambia basi ngoja nikutumie chochote kitu. Nikamwambia sawa. Akanitumia kweli 35,000.
Basi sawa, hakuna shida. Lengo letu ni kufikia lengo ambalo tunalihitaji kulifikia, sawa?
Sawa.
Haya, mimi nitakukabidhi pesa ambazo watu wamenitumia hapa. Aha, alafu tutachanganya na zile pesa nyingine, tutajua zimefikia shilingi ngapi na watu tuwaambie bado shilingi ngapi, bali tuendelee kusisitiza watu waendelee kukuchangia zaidi, sawa eh? Aha. Mimi nakuua na kukusanyia pesa, ikifika 300,000 basi nakuletea. Kia ikifika 300,000 basi nakuletea. Haya, hii hapa, hii 300,000, sawa eh? Aha. Hiyo 300,000 kwa ajili ya kule matibabu yako, sawa eh? Basi naomba tukiongeza na ile ambayo ulikuwa nayo na kwa jumla shilingi ngapi?
Hii 300,000 na ile 600,000, kwa kweli sijui, naomba unisaidie.
3 jumlisha 6 ni ngapi kwani?
Hujajua? 3 jumlisha 6 ngapi?
Mimi sijasoma, sijui hesabu. Ila ile hela najua ipo 600,000.
600,000. Basi inakuwa 900,000, sawa?
Sawa.
Hapo tuna 900,000, sawa? Kwa hiyo hapa cha msingi ni kitu hiki kimoja, ni kusisitiza watu waendelee kutusupport zaidi, sawa?
Sawa kabisa.
Hebu ambia watu waendelee kusapoti, maana tutimize lengo letu. Tuna lengo letu bado 600,000, tutimize lengo, si ndio? Hebu ambia watu.
Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, mama zangu na baba zangu na dada zangu na kaka zangu, nilikuwa naomba mnisaidie, naumia, natoka usaha, natakiwa nisafishwe ili na mimi nikae sawa, nimlee mwanangu.
Ndio.
Na mpaka jana machozi yakawa yananitoka juzi, nikawa nasema mimi mwanangu ndo namuacha.
Hivyo kuna umezidiwa.
Juzi nilizidiwa miguu ikawa inaniuma sana, mpaka dada akaja akaniambia unalia nini? Nikamwambia nasikia maumivu. Akaniambia sasa nyamaza. Nikamwambia sasa nikinyamaza siwezi kunyamaza, maana mpaka mtoto naye akawa analia usiku, maana niliponyanyuka mtoto naye akawa analia. Nikamwambia nyamaza, nambembeleza, lakini huku nasikia maumivu.
Pole sana.
Shapoa.
Pole sana, sio unapitia changamoto. Pole sana. Mungu atakusaidia kwa kila jambo, sawa? Hautakufa, utapona na mtoto wako bado utaendelea kuwa naye, sawa?
Sawa kabisa.
Sawa, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Hajira hapo apitia changamoto sana. Kwa hiyo kikubwa jamani, tuongeze nguvu ya michango kwa ajili tuweze kukamilisha hili jambo. Nadhani mimi nimeleta pesa mara tatu hapa. Mara kwanza nimeleta 200,000, mara pili nikaleta 300,000, sasa hivi tena 300,000. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja. Pesa nyingi sana na namba yake ya Hajira iko hapo chini. Nyingi zinakuja kwangu na yeye anatumiwa kidogo kidogo sana. Kwa hiyo ongezeni nguvu ya michango kwa ajili tutimie lengo letu. Lengo letu ni kufikisha 1,500,000. Sasa hivi tuna laki hizi 9 kwa ajili tu ya Hajira huyu. Kwa hiyo tuendelee kumsupport Hajira kwa ajili tu ya kuweza kufikisha lengo letu la kufikia 1,500,000. Sasa hivi tuna 900,000, kwa hiyo bado kama 600,000 hivi, mradi tu tuweze kutimiza lengo letu. Kwa hiyo mwenye 1,000, 2,000, 3,000 tuendelee kumsupport Hajira hapa kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha jambo lake la upasuaji katika miguu yake yote miwili. Mtoto mzuri, ongea basi naye kidogo tukusikie. Mambo? Unalamba.
Naye usiku aliponipigia akanisikia nalia. Akaniambia unalia nini? Nikamwambia bibi nasikia maumivu mimi huku. Akaniambia nyamaza basi. Nikamwambia bibi siwezi kunyamaza kwa sababu maumivu makali. Akaniambia basi mimi nitajitahidi kurudi ili nirudi, kwa sababu yeye akirudi yeye ndo ananisaidia mimi. Mimi nikiwa macho hivi yeye ndo ananipoza poza moyo, ananiambia bibi usikate tamaa, utapona.
Amesema narudi lini?
Akaniambia siku mbili hizi yeye atarudi, kati ya kesho kutwa yeye atarudi. Mpaka leo
Umesema ameenda Morogoro vile au umeenda wapi?
hamna, yeye yupo Chole.
Uko Chole na ameenda kulima huko. Wewe ni mara nyingi sana wewe ni mtu wa mawazo mawazo sana.
Mimi
Uwaga ukikaa unawazaga nini haswa mpaka kinakupelekea unalia?
nikikaa tu naweza namfikiria mwanangu tu. Namfikiria sana mwanangu.
Kwa nini unamfikiria sana mwanao?
Namuona bado mdogo, atapata shida.
Utapata shida ukiondoka.
Namuona atapata shida kwa sababu hadi mimi mwenyewe niliona nimepata shida, bora mtu uwe na mama.
Na baba mtu vipi, hajakutafuta mpaka leo?
Kwa kweli baba mtu hajanitafuta, ila babake mkubwa alinipigia simu kuna siku ambao ndo mpaka mkaongea naye. Akaniuliza wewe kwa nini umetoa namba yangu bila kunishirikisha mimi? Nikamwambia mimi mwenyewe nimeona vitu vimenizidia, nasikia maumivu, nikaamua niombe msaada ili wanisaidie. Nikamwambiaje, ndio maana nikawapa namba zako ili wakutafute. Akaniambia sawa basi sisi tutajitafuta tutakuja.
Waje huku. Sawa, kuna shida. Nadhani mtazamaji wa DTV mmemsikia hapa. Hajira ameongea mambo mengi sana, kikubwa tuendelee kumsupport. Anatia huruma sana akifikiria maisha anayopitia hapa. Yeye anamwazia sana mtoto wake na kinachomfanya analia kila siku, anahisi mwanae atateseka, atateseka zaidi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Hajira aweze kufanyia upasuaji, ili mradi tu aweze kukaa sawa. Nenda nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.